Na mtazamaji, karibu kwenye kitengo cha tatu na cha mwisho cha KUTV on the Sport. Mimi ndio Peter Pinches, kijana taratibu. Niko na wageni wangu ambao kweli wanazidi kunogesha kachumbari, wanafanya hiki kipindi kinatamba na kutaratamba. Yaani tuna nguvu za nguva kwa sababu Papa na Nyangumi wanafanya kazi inafanya vizuri. Tunapiga makasia na kutibua baharini. Kikosi cha Rising Stars kimetajwa na kocha Salim Babu. Kikosi ambacho kitakuwa kinafunga safari kuelekea Misri kwenye AFCON Under 20 ambao Kenya itakuwa inashiriki kwa mara ya kwanza, japo kwenye kundi la hatari, lakini wanasema hakuna kigumu ukijipanga vizuri. Hiki kikosi, any notable change mli notice?
Notice ya kwanza ni kukosa huyu kijana wa hapa kwetu Ruiru. Lakini I bet ni venye tu hakuwa na team Tyron, hakuwa na team for the longest.
Naam, naam.
I bet hiyo kitu ilifanya, unajua pia kama una team inamaanisha pia in terms of hatuoni vitu zenye unafanya kwa uwanja practically.
Fitness pia, hata fitness pia huwa inachangia.
KCB umekuja late. I bet wangechukua huyu kijana mapema.
Naam.
Alikuwa na trainer police, police wamemsaidia, lakini hiyo ndo notable change yenye nimenote.
Naam.
Kijana hajakuwa, lakini tulimuona last season venye alitusaidia hapo kwa hiyo team.
But hata kama hayupo, kikosi unaona kina nguvu.
Kiko sawa. Kiko sawa, kiko chonjo kabisa.
Naam.
Alafu kitu ambacho naamini kwamba coaches experience, vile najua kuhandle team, tumemwona na Nzoia venye amefanya, amekuja pale police, shughuli amepiga. Hivi sasa ako na hiyo City Stars kidogo, tunaona mambo iko sawa. Kwa hivyo we expecting the best, japo hilo kundi sio mchezo, lakini hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Sisi bana, Starlets tunapiga hata Morocco. Sasa mbona iwe ngumu kwa
Hata hatuogopi hiyo. Sisi hata tumeona sasa hii tumekuwa tukiwa challenge na timu kubwa kubwa. Wamepiga Ulinzi, wanajeshi wazima hapo.
Fantastic. Haya, Kenya, Morocco, Tunisia, Nigeria. Kikundi kiko sawa?
Nasema ni hiyo ndio group of death kwa sasa. Ukiangalia Nigeria ni watu ambao wanajulikana wako na talent za under zote, na ukiangalia Tunisia na Morocco ni Waarabu wanacheza mpira ya chini.
Achana kujulikana. Kwanza hao ndio tunapiga.
Sasa sijui kama Kenya watapeleka zile mpira zao za
Sisi pia hujatuona?
Red carpet.
Sisi tunacheza red carpet kwanza, hiyo sasa ndio tunapenda.
Hizi ni mechi za kirafiki walikuwa wanacheza. Hatujui wakienda huko kama wataingiza uoga.
Hapana, hii wewe hujawaona hata kwenye CECAFA bana, ya chini kwa chini. Shida yetu tu ni uwanja. Mkitupa uwanja maridadi, chini kwa chini. By the way, nimewahi ambia mtu hapa kwenye hiki kipindi, mimi niko na high hopes ya Rising Star kushinda hopes zangu na Harambee Stars.
Actually tulikuwa na Ishmael, tulikuwa tunasema tukikuja hapa, hiyo ndo squad yenye inafaa kuwa inatayarishwa sababu ya CHAN na AFCON.
Bas. Yaani kama inawezekana hicho kikosi usibadilishe anything.
Iendelee tu.
Ikuwe tu the only thing itafanyika ni graduation. Sasa kama kwa Stars msifikirie sana ati sijui nani atakuja kuchukua nafasi ya nani. Hapana, hata msitafute. Si mko na ma midfielder. By the way, ukiangalia hata timu kama South Sudan wanafanya hivyo kwamba integration ya watu wa junior yao wanachukua mmoja mmoja, we kuja experience. Hata kama uchezi kuinteract tu na kina Olunga itakusaidia growth.
Pinches hata acha hata hivyo.
Naam.
Angalia tu, nataka nipe watu mfano mzuri. Angalia timu kama Spain. Sahi. Transition. Vijana tu wadogo tu lakini wanasumbua.
Naam.
Wamechukua Euro. Sahi sasa wanaenda kucompete World Cup.
Usitafute hata sijui nini nini. Sasa unakuza huku alafu una transition. By the way, changamoto kubwa pia huwa ni unaweza ona taifa linafanya vizuri na majunia, alafu miaka 5 uulize na hawa junior walienda wapi? Haujui akina Baron Ochieng hujui walienda wapi.
Wanunua Stars, wacha kufichwa.
Lakini hiyo integration ifanyike. Best performance ya Rising Stars. Unajua pia saa ingine tunasema msipee watu pressure. Wewe target yako ni ama umesema kufuzu tu AFCON is enough.
Oh. Kufuzu wamejaribu kwa sababu hadi Harambee Starlets kuna time walikuwa huko na wakatolewa katika makundi. Nasema iwapo wataweza kutoka katika hilo kundi itakuwa best performance.
Mimi kitu na ambacho kwanza nafurahia sahi, tuko na viwanja standards. Hiyo ni kumaanisha fan base tunaenda pale kwa kila game yao ya home, tuko pale.
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha sisi kitu yenye tuko sure hii team inakuja kuperform, na ndio nao vijana wakipewa tu motisha good enough they can do anything. Wanaweza fanya what we think it is undoable. Kwa hivyo tuko na high hopes na sisi tunajua wanaenda wakitamba sana.
Yes. Watafanya.